Serikali inatambua changamoto ambayo baadhi ya wananchi wanaipitia kwa kutopatiwa chanjo wanapofika kwenye vituo vyetu kwa maelezo kwamba hawako kwenye kundi la kipaumbele, hawana sifa za kupata chanjo hii. Serikali imelitazama hilo, na hii ni kwa sababu awali tulijielekeza kwenye makundi machache sana, lakini baada ya kupata ratiba ya ujio wa chanjo zingine na kwa ushirikiano mzuri wa serikali yetu chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, wadau wametoa ratiba yao ya kuleta. Hivyo tumeona tupanue wigo wa makundi kama mlivyosikia taarifa yetu ya jana kuwa sasa anayefika ahudumiwe, lakini vipaumbele vizingatiwe kati ya wale waliofika. Wewe unaona kabisa ni mtoa huduma, kuna wazee, kuna watu wa miaka 50 na zaidi, unaona kabisa hapa kuna wenye magonjwa sugu, tunawaanza wale kwanza wapate waondoke, alafu kazi inaendelea kwa waliobaki. Kwa hiyo naomba wananchi watupe ushirikiano ili watumishi wa afya wasipate kazi kubwa ya kuwahudumia watu wanaofika kwenye vituo vyetu.